Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Kesi inayowakabili watuhumiwa wanne wanaoshtakiwa kwa makosa mawili ikiwemo ubakaji wa makundi yani gang rape na ulawiti imeanza kusikilizwa kwa mara ya kwanza katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma, ambapo shahidi wa kwanza kwa upande wa jamhuri ameanza kutoa ushahidi kwa takribani masaa matatu na nusu, ambapo shahidi wa kwanza amemaliza majira ya saa 1 na dakika 40 usiku na kesi hiyo inatarajiwa kuendelea tena Agosti 21. Awali kesi hiyo iliyokuwa imepangwa kuanza saa 8 mchana wa Jumanne Agosti 20 mwaka huu 2024 katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma, watuhumiwa waliingia kwenye chumba cha mahakama majira saa 10 na dakika 20 jioni. Watuhumiwa hao wanaodaiwa kutumwa na afande ni askari wa JWTZ MT 140105 Clinton Damas, askari magereza C 1693 Praygod Mushi, Lodi Lema na Nixon Jackson. Aidha, waandishi wa habari walizuiwa kuingia kwenye chumba cha mahakama wakati kesi inaendelea wala kupiga picha watuhumiwa wakiwa kwenye korido za mahakamani hapo, huku wakiambiwa wasubiri watoke nje ndio wapige picha. Mesha Kiona Gamando ni wakili wa kujitegemea akiwatetea washtakiwa.
Na imani kwamba haki itatendeka, sio tu kutendeka bali itaonekana pia imetendeka. Kwa hiyo kwa leo sitakuwa na mengi sana, ni hayo tu kwa upande wa leo, ambapo tulipoingia kwenye shauri hiyo ndicho kilichoendelea.
Na kesi ilianza majira ya saa ngapi pengine, na kwa ujumla kama unavyosema kwa faida ya mtazamaji wetu, mambo yakoje?
Kesi ilianza majira ya saa 9 kasoro. Saa 9 kasoro mchana, ambapo mheshimiwa hakimu, maana iko kwa hakimu in charge mfawidhi wa mahakama ya mkoa Resident Magistrate, ana majukumu mengi. Kwa hiyo tulianza muda wa mchana, na kama mnavyoiona hii kesi hii ilipaswa kwamba watu wengine wao wameondoka kwa sababu ilikuwa inasikilizwa in camera, ndipo tulianza huo muda. Kwa hiyo tumeshindwa katika muda huu tulishindwa kumaliza huyo shahidi mmoja kuanzia saa 9:30 mpaka muda huu tunapotoka.
Na pengine kisheria utufahamishe kama wakili, kisheria inasemaje hususan kesi kama hizi zinapokuwa zinasikilizwa, wale mashahidi hakuna sheria inayoruhusu umma kuelewa au kuwatambua kwa macho
Kuwatambua kwa macho akina nani labda?
mashahidi ambao wamekuja kutoa ushahidi, kwa sababu waandishi waliambiwa kwamba hawatakiwi kuchukua picha za mashahidi.
Kesi kama hizi mara nyingi sana ni huaga kesi ambazo zinapaswa kusikilizwa in camera. Kwa hiyo kesi kama hii ambayo ni ya udhalilishaji, na kwanza hata sisi wenyewe mawakili hatupaswi kueleza kitu chochote ambacho tumekisikia kule mahakamani, kwa sababu kesi hii ni kesi ambayo inatakiwa kusikilizwa in camera. In camera it means kwamba hampaswi kuingia watu wengine zaidi ya wale ambao wanahusika kutoa ushahidi na wale mawakili wa utetezi na upande wa jamhuri. Ndio maana yake. Kwa hiyo na imani kwamba hata mahakama ilivyotoa oda hiyo ilikuwa iko sahihi.
Na kesho inatarajia kuanza saa ngapi kesho?
Kesho kesi hii inatarajiwa kuanza saa 4 asubuhi.
Unaweza kutusaidia kesi yenu ni namba ngapi?
Ni criminal case number 23476 ya mwaka 2024.
Labda kwa upande wa mawakili wa serikali unaweza kutajia wana mawakili wangapi?
Kwa idadi nitataja, ila kwa majina kwa sababu na wenyewe wanapaswa, mnaweza mkawahoji, mimi sitawataja. Walikuwepo mawakili watatu ambao waliingia kwenye quorum kwenye kesi ya kwa leo.
Jumatatu iliyopita watuhumiwa hao walipandishwa kwa mara ya kwanza mahakamani hapo na kusomewa mashtaka mawili ya kubaka kwa kikundi na kumwingilia kinyume na maumbile binti huyo. Mkurugenzi msaidizi kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka Makao Makuu Renatus Mkude alisema kesi hiyo itasikilizwa kwa siku 4 mfululizo kuanzia Jumanne hii hadi Ijumaa Agosti 23 mwaka huu. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.
Bwana, nimedondosha kinani changu. Nimedondosha. Bwana, asante. Asante.
Pia na hii ya kwangu peleke pale kule. Washa kabisa.